Asante. Baada ya hapo, naomba nifuate yule mshindi yule aliyekuwa kwenye kile top 10, alikuwa namba 9, Edina Meera.
Edina, karibu tafadhali Edina.
Hapa tunakabidhi kadi ya gari, lakini ataenda kukabidhiwa funguo wa gari pale kwenye gari.
Asante sana. Kabidhiwa kadi gari pale. Ambaye gari thamani milioni 11,500,000. Safi kabisa. Inyanyue kadi yako hivi. Nyanyua kadi huko. Asante sana.
Asante. Na baada ya hapo tunaomba sasa nikaribishe Diera Kabaruka ambaye alikuwa mshindi wa pili chemistry, lakini hapo hapo akaweza kuwa namba 2 kwenye ile top 10 ili aweze kukabidhiwa kadi ya gari.
Asante sana.
Na mzazi wake naomba asogee.
Kabidhiwa pale. Asante sana.
2017. Ninaomba sasa tukashangilie kwa furaha, jamani. Wanaenda kuipata pamoja wameshindana sana. Tushangilie jamani. Baada ya hapo haya, amekabidhiwa kadi ni yule bingwa wa kwanza, anaenda sasa kwenye gari ya mheshimiwa mgeni rasmi.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na
Kwenye drive huko. Jamani tushangilie makofi na vigelegele jamani. Safi kabisa. Baada ya shusha vyao kwa picha zinaweza kutoka. Hawa ni washindi kama alivyosema kundi bora kitaifa.
Jina langu naitwa Engineer Chacha Mwita ambaye ni mkurugenzi wa Waja. Kwa ufupi tu niweze kusema kwamba hapa Waja tunazingatia vile vigezo vyote vya kutoa elimu ili basi mtoto aweze kufanya vizuri. Tukiamini kabisa kwamba ili mtoto aweze kufanya vizuri lazima tuwe na mazingira mazuri ambayo yanamfanya mtoto aweze kusoma bila disturbance zozote. Na kwa sababu hizo basi ndio maana tumeweza kuandaa mazingira mazuri, tukaweza kuwa na maabara nzuri kama ambavyo mlitembea mkaona, ambazo zinamfanya kweli mtoto aweze kupenda masomo ya sayansi na kuweza kufanya vizuri. Lakini tuna maabara na library nzuri ambayo ina vitabu vya kutosha, lakini tukiwa na walimu walio motivated ambao kwa kweli wanaweza kusimamia wanafunzi, lakini wanaweza kuwafundisha na kutoa miongozo mbalimbali ambayo inawasaidia wale wanafunzi kuweza kufanya vizuri. Lakini zaidi ya hapo ni counseling ambayo tunaifanya hapa kuwafanya wanafunzi waweze kupenda haya masomo ya sayansi. Na hata sasa tunavyoenda tunasherehekea hii sherehe ya kuwakabidhi magari hawa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo ya sayansi, ambaye mmoja amefanya vizuri katika combination ya PCM na mwingine amefanya vizuri katika combination ya PCB. Hii yote ni kwa sababu tu ya mazingira mazuri, lakini kuna sababu zote yale vile vitu vigezo vyote ambavyo vinamfanya mwanafunzi aweze kusoma na kufaulu vizuri masomo ya sayansi kuwepo katika hizi shule za Waja.
Kwa majina naitwa Biera Anita Kabairuka.
Sikutegemea hata director alikuwa anatoa ahadi, sikutegemea kama ningefikia ndoto yake, yani ndoto ya kupata gari. Lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu, kwa sababu bila Mungu mimi singeweza kufika hata namba 9. Amenipigania sana katika masomo yangu, hata katika usahishaji. Kwa sababu bila yeye usahishaji ungekuwa poorly na singeweza kushika hata hiyo namba 9. Na pia walimu wangu, wazazi wangu wamenisupport sana.
Kwanza kulipa tu nauli kutoka Morogoro mpaka Mwanza, Geita tena. It's very expensive, si unajua hiyo. Kuna nashukuru pia na walimu, rafiki zangu, tulikuwa tuna discuss wote, tunasaidiana katika masomo, consultation kwa sana kwa walimu. Asante.
Sayansi si masomo magumu kama watu wanavyofikiria. Ni mtazamo wao wenyewe unaowasababishia waone masomo ya sayansi magumu. Na hapa wito kwamba wanafunzi hao wapate kuingia katika masomo ya sayansi, maana wataingia katika career nyingi sana.
Kwanza nawapongeza waja sekondari, hasa hii ya wasichana, kwa kuwazawadia vijana waliofanya vizuri na kuingia kwenye 10 bora kitaifa. Huu ni motisha sio tu kwa wao waliopata, lakini kwa hata wadogo zao na wenzao ambao bado wanaendelea kusoma na wako nyuma. Motisha ni njia moja ya kumfanya awe ni mtoto au mtu mzima kuongeza juhudi ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi kazini, nyumbani na hata mashuleni, ili aweze na kupata ile zawadi ambayo inatolewa. Na hizi motisha zipo makazini, ziko wapi? Lakini niwaambie tu kwamba motisha kama hizi zinamgusa zaidi mwanafunzi au mtoto kuliko mtu mzima, kwa sababu inamfanya aonekane anathaminiwa na jamii, anathaminiwa mahali ilipo. Kwa ni washauri na kuwaomba kwamba taasisi zote, ziwe za umma, ziwe za binafsi, za kielimu, zianzishe mfumo wa motisha, hata kama ni kidogo kiasi gani, lakini vijana wataujali na kufanya wafanye vizuri zaidi.
Teddy B. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.